Ni hakika na ni wazi kabisa kwamba sio kila dua ambazo naomba na sio kila mahitaji ambayo napeleka kwa Mungu yatajibiwa. Yapo mahitaji ambayo yatajibiwa na yapo mahitaji ambayo hayatajibiwa, na hiyo iko wazi kabisa. Haitabadilisha Mungu kuwa Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Awe amejibu mahitaji yako ama hajajibu mahitaji yako, hiyo haitabadilisha chochote. Mimi ni Mgina Lord, mwalimu wa neno la Mungu, na leo nataka nizungumzie maombi yenye tija. Yako maombi ya aina nyingi, yako mahitaji ya aina nyingi. Kuko namna nyingi sana za kumwomba Mungu, lakini sio kila njia ambayo tunaomba ama sio kila maombi ambayo tunaomba ni maombi yenye tija. Ndio sababu hata Yakobo anasema kwamba mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, mvitumie kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Kwa kuna namna jinsi ambavyo tunaomba, yawezekana tunaomba vibaya. Kwa hiyo leo nataka nifundishe juu ya maombi yenye tija, na nitafundisha kwa sehemu ya kwanza tu kuhusiana na maombi yenye tija. Kwanza lazima tujue maombi ni nini. Maombi ni mazungumzo baina ya anayeomba na anayeombwa. Kwa lazima tujue kwamba tunapofanya maombi tunakuwa tunafanya mazungumzo. Mara nyingi sana tunapoteza maana ya maombi kwa sababu tumezoea kuingia chumba cha maombi, na ukifika ndani ya chumba chako cha maombi ama sehemu yako ya maombi unaanza kutiririka maelezo mengi, unaongea unaomba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wengine dakika ya kwanza tu ndani ya chumba cha maombi ashalia sana, ametokwa machozi sana, ameomba, akimaliza anafunga maombi yake na anarudi nyumbani. Lakini tunasahau kabisa kwamba maombi ni mawasiliano. Sasa kama maombi ni mawasiliano, maana yangu ni hii kwamba unapoingia kwenye chumba chako cha maombi lazima ujue kwamba una nafasi ya kuzungumza kile ambacho unahitaji kutendewa, na pia una nafasi ya kumsikiliza yule ambaye unamuomba akutendee. Hakuna maombi ambayo utaenda kuomba tu na alafu umalize ondoke bila kutamani kujua yule ambaye umemwomba, je, amekusikia? Je, amepokea mahitaji yako? Je, anajibu nini kuhusu mahitaji yako? Kwa hiyo lazima utengeneze nafasi ya kumsikiliza pia yule ambaye unakwenda kumwomba. Kwa hivyo ninachojaribu kuzungumzia hapo ni kwamba ukiangalia vizuri swala la kuomba na kuombwa lina kitu tunaita mahusiano hapo katikati. Lazima kuwe na mahusiano. Huwezi ukaomba mtu bila kuwa na mahusiano, na hitaji ambalo unaliomba litatokana na mahusiano ulionayo kati ya wewe na yule ambaye unamuomba. Kwa mfano, huwezi ukatembea tu mtaani ukakutana na mtu yoyote ukamwambia akupatie urithi. Mtu ambaye unamuomba urithi ni lazima awe sehemu ya familia, aidha ni baba au ni mama au ni ndugu yoyote yule ambaye unadhani anahusika na hilo swala. Kwa hiyo mahitaji yataendana na aina ya mahusiano ulionayo kati ya wewe na yule ambaye unamuomba. Kwa hiyo ukiangalia, tukishasema kwamba maombi ni mawasiliano, maana yake sasa kumbe maombi pia yataendana na mahusiano. Kwa hiyo mawasiliano na mahusiano ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Namna jinsi unawasiliana na mtu itategemeana na mahusiano yapi. Jinsi ambavyo unaongea na baba yako sio jinsi ambavyo unaongea na mama yako. Jinsi ambavyo unaongea na kaka yako sio jinsi unaongea na dada yako. Ama unavyoongea na ndugu zako sio sawa utakavyoongea na rafiki zako. Kwa hiyo mahusiano yataamua aina ya mawasiliano. Jinsi unaongea na mpenzi wako sio jinsi ambavyo utaongea na bosi wako. Kwa hiyo mahusiano yataamua namna ya mawasiliano yalivyo. Kwa hiyo kama maombi ni mawasiliano, hivyo basi lazima kuwe na mahusiano kati ya wewe na ambaye unamuomba. Kwa hiyo nataka tuangalie sasa maombi yenye tija ni maombi ya namna gani. Nataka tumie mfano wa Mfalme Suleimani kwenye kitabu cha Wafalme. Tutaangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3. Inaonyesha ama inazungumzia habari ya Mfalme Suleimani akienda kufanya maombi. Napenda jinsi ambavyo hii sura inaanza inatuonyesha kile ambacho nimezungumza, mahusiano kati ya anayeomba na anayeombwa. Mstari wa pili, mstari wa kwanza na wa pili, kama jinsi ambavyo unaona hapa, inatuonyesha kwamba Daudi alimpenda sana Mungu na alishika sana sheria na amri za Mungu. Na ndivyo jinsi ambavyo Suleimani anajielezea kwa Mungu kwamba kama jinsi ilivyokuwa kwa baba yangu alikupenda, basi na mimi ninakupenda vile ambavyo baba alifanya. Nimetangulia kusema maombi yanatakiwa yaambatane na mahusiano. Kwa kabla Suleimani kwenda kwenye maombi, anatuonyesha namna gani alikuwa na mahusiano yeye na anaenda kumuomba.
Lakini jambo la kwanza na la msingi ambapo tunaangalia maombi yenye tija yatahusisha nini? Maombi yenye tija kwanza yatahusisha sadaka. Unapoingia kwenye maombi lazima ubebe sadaka yako. Ninazungumzia sadaka nikimaanisha kwamba umuhimu wa hitaji ambalo unakwenda kuliomba ni lazima uambatanishwe na sadaka. Wakati mwingine sadaka inaweza ikawa sio pesa. Wakati mwingine sadaka inaweza ikawa ni namna ambavyo umejitoa kuendea hilo hitaji. Wakati mwingine huwa tunafunga kabisa kwa kuomba. Ile funga yetu inatumika kama sadaka. Ile funga yetu inahesabika kama sadaka kwa sababu unaamua kuusurubisha mwili, unaamua kunyenyekesha mwili kwa sababu ya kile ambacho unahitaji Bwana akutendee. Kwa hiyo hakuna maombi yenye tija yasiyohusisha sadaka. Wakati mwingine tuogope sana kutumia hizi kauli za kuita sadaka za kupanda, sio sadaka za mbegu na nini. Hapana. Tunachojaribu kufanya hapa ni nini? Maombi yanashindikizwa na sadaka, kwa maana kwamba inaweza isiwe pesa, inaweza isiwe mali, inaweza ikawa ni muda wako, inaweza ikawa ni funga yako, inaweza ikawa ni namna jinsi ambavyo umeamua ujitoe kwa ajili ya hitaji husika. Mfalme Suleimani alisafiri umbali wa karibu maili 6 kwenda kutoa sadaka na kufanya maombi. Anatoka Yerusalemu mpaka kwenda vilima vya Gibeoni. Kule anaenda ni kwa ajili ya kufanya maombi. Kwa hiyo ukija kuangalia kuna sadaka ilimtaka kutoa. Kwanza umbali mrefu wa kutembea, lakini pili alibeba sadaka nyingi sana. Maandiko yanatuambia kwenye mstari huu wa 4 kwamba Suleimani alibeba sadaka za kuchinja. Alichinja sadaka za kutosha maelfu. Hawajatoa namba kamili katika kitabu hiki kwamba ilikuwa ni sadaka maelfu kiasi gani, lakini anaposema maelfu ina maana ni sadaka wengi sana sana. Yaani ni wanyama wengi sana ambao alichinja usiku huo ama siku hizo ambazo alienda kwa ajili ya kumwomba Bwana. Kwa hiyo ukija kuangalia, pamoja na alitembea umbali mrefu na alikuwa na watu wengi, lakini pia alipeleka sadaka ya kutosha kwa ajili ya kuteketeza kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo maombi yenye tija lazima yaambatane na sadaka. Yaweza kuwa muda, yaweza kuwa ni funga yako, yaweza kuwa ni mali, chochote kile ambacho unadhani kwamba kinaweza kuambatana na mahitaji ambayo unabeba. Kwa hiyo ni jambo la pili. Na unaona kabisa pindi ambapo tunasindikiza mahitaji yetu na sadaka, ndipo milango hufunguka, ndipo Mungu hufunguka na kuzungumza. Ukiangalia mstari wa 5, jinsi ambavyo Bwana anasema baada ya kuwa ametoa sadaka, maandiko yanatuambia Bwana sasa akamwambia Suleimani, unataka nikutendee nini? Ukitoa sadaka na ukishindikiza maombi yako kwa sadaka ama kwa namna ya kujitoa na kunyenyekea zaidi, Bwana anakufungulia mlango, anakupa nafasi sasa ya kutamka hitaji lako. Mara nyingi sana kabla hatujafikiria kuhusu sadaka, kabla hatujafikiria kuhusu kujitoa, huwa tunafikiria hitaji. Na hapo ndiko ambako tunakosea. Maombi yenye tija huwa yanaanza kwanza na namna jinsi ambavyo umejitoa kikamilifu kwa ajili ya kuwasilisha mahitaji yako. Kwa hiyo Bwana anamuuliza Bwana anamuuliza Mfalme Suleimani, nikufanyie nini? Nikutendee nini? Hili swali inaweza ikawa ni mtego. Hili swali linaweza ikawa ni swali ambalo limekuja kwa namna ya kutaka kujua kitu fulani. Leo hii mtu yeyote ama wewe ukiulizwa leo hii kwamba ukasikia sauti ya Mungu anakuuliza nikufanyie nini, najua unaweza ukakimbia haraka kwenda kutaja baadhi ya vitu, ukamwambia Bwana nipatie gari, Bwana nipatie nyumba, Bwana nipatie hiki na hiki na hiki. Lakini siku zote lazima tuwe makini sana pale ambapo Bwana ametupatia nafasi ya kusema kile ambacho tunataka, kile ambacho tunataka tutendee. Ukiangalia kitu ambacho anafanya hapa Suleimani katika mstari wa 6, anazungumzia kitu kizuri sana Suleimani. Anazungumzia namna jinsi ambavyo Bwana alitembea pamoja na babake Daudi. Anaanza kwa shukurani. Baada ya kuwa tumeleta sadaka, jambo la pili katika maombi yenye tija lazima tuanze na shukurani. Suleimani hapa anamshukuru Bwana, anamshukuru Bwana kwa kile ambacho alifanya kwa baba yake Daudi. Anamwambia nakushukuru kwa sababu umetembea na baba yangu Daudi, umemsaidia baba yangu Daudi katika utumishi wake, lakini pia umempatia mtu wa kusimama ama kukalia kiti chake. Wafalme wote huwa wanaona fahari sana ama ni baraka kubwa sana kwao pindi ambapo anamaliza muda wake na anapata mtoto wake ambaye anakalia kile kiti. Ni huzuni sana kwa mfalme ambaye anamaliza muda wake alafu ufalme unahamia nyumba nyingine. Huwa ni jambo baya sana. Na unaweza ukaona hasira ya Sauli ambapo Inampanda kuona kwamba kiti chake atakalia Daudi badala ya Jonathan. Kwa hiyo unaweza ukaelewa nini ambacho kinafanyika hapa kwa Suleiman. Suleiman anamshukuru Bwana kwanza kwa namna alitembea na baba yake, lakini pia amemfanyia fadhili ya kumweka mtu kwenye kiti chake. Kwa hiyo baada ya sadaka, lakini tunaangalia shukurani. Baada ya kuwa sasa tumeshukuru, na kwenye shukurani pia tunapaswa kujishusha na kuonyesha unyenyekevu. Ukiendelea chini hapo kwenye mstari unaofuata baada ya mstari wa 6, mstari wa 7 na wa 8, Suleiman anaonyesha wazi kwamba yeye alikuwa si kitu chochote. Anajaribu kujishusha kumwambia Bwana, mimi nimekuja bila wewe, mimi siwezi, mimi ni mtoto tu, sijui nifanye nini. Kwa hiyo unapohitaji, unapopeleka maombi, ondoa kiburi ndani yako, ondoa majivuno ndani yako, muonyeshe Bwana kwamba wewe ni muhitaji. Nataka nikukumbushe hili. Maandiko yanatuambia kwamba kabla tufungue kinywa chetu kuomba, Bwana anajua mahitaji yetu. Lakini kwa nini sasa tuombe? Tunaomba ni kwa sababu kuomba ni kwanza kuomba ni tendo la imani, lakini pia kuomba ni tendo linaloonyesha unyenyekevu kwamba mimi siwezi kwa akili zangu, siwezi kwa elimu yangu, siwezi kwa pesa zangu, siwezi kwa marafiki nilionao wanaonizunguka, so kwa connection, so kwa utajiri wa familia yetu, lakini mimi ninaweza kwa msaada wako. Kwa hiyo Suleimani anamuonyesha unyenyekevu mkubwa. Kumbuke Suleimani ametoka, ni mtoto wa mfalme. Suleimani amezaliwa kwenye ufalme, amezaliwa kwenye mali, amezaliwa kwenye ukuu. Daudi alikuwa ni mtu mkubwa. Lakini pamoja na hayo yote Suleimani anaona ninayo nafasi ya kuendelea kunyenyekea, kumwambia Bwana, mimi sio chochote, mimi sio lolote. Lakini leo hii tunaona jinsi ilivyo changamoto, mtu ukizaliwa kwenye familia tu ya kitajiri, kunyenyekea inakuwa ni tatizo. Lakini Suleiman anatufundisha kwamba maombi yenye tija, ukiachilia tu shukrani, lakini yanapaswa yaambatane na unyenyekevu. Lakini jambo la mwisho na la muhimu sana kwenye maombi yenye tija ama maombi ambayo yanaweza chochea kupata majibu ama yanaweza kachangia kupata majibu kutoka kwa Bwana ni mahitaji. Kwa hiyo tumeangalia tuna sadaka, tuna shukurani ambayo inaambatanishwa na unyenyekevu, lakini pia tuna mahitaji. Unapoingia kumuomba Mungu, ni nini ambacho unaenda kumuomba? Unamwambiaga Mungu nini? Ni nini ambacho kinakutoaga machozi? Huwa unalia kwa nini? Ni nini ambacho huwa kinakuliza? Yaani lazima tutafakari kwanza pindi ambako tunalia, pindi ambako tunamwambia Mungu nataka hiki na hiki. Nini ambacho huwa unahitaji? Ukiangalia hapa mstari wa 9, jinsi ambavyo Suleimani anasema, anamwambia Bwana, mimi ni mtoto tu, mimi sijui, siwezi kuamua watu wako. Kwa hiyo anamwambia kwamba nipatie moyo wa adili, moyo wa hekima, nijue namna ya kuamua watu wako. Kwa mfalme yeyote angeenda alipoulizwa kwamba nikufanyie nini, mfalme mwingine angemwambia Bwana, nipe majeshi makubwa, niongezee uhai, nipe mali nyingi. Lakini Suleiman anamwambia Bwana, nipatie moyo wa hekima, niweze kuwaamua watu wako, niweze kuliongoza taifa lako. Kumbuke Mathayo anatuambia kwenye sura ile ya 6 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Katika maisha yetu, jambo lolote, hitaji lolote lile ambalo unalipeleka kwa Mungu, hakikisha ndani yake jambo, kipaumbele cha kwanza, hilo hitaji liwe linakusudia kuutanua ufalme wa Mungu, na hayo mengine utazidishiwa. Kwa hiyo ndio kanuni ilitumika hapa kwa Mfalme Suleimani. Mfalme Suleimani anamwambia Bwana, nipatie moyo wa hekima niweze kuliongoza taifa lako, niweze kuwasaidia watu wako. Baada ya kuwa Suleimani amefanya hivyo, Bwana anamjibu kwenye mstari wa 11, 12, anamwambia kwanza, ukianzia mstari wa 10 pale, Biblia inatuambia kwamba neno aliloomba Suleiman lilionekana ni jema machoni kwa Bwana. Hivyo Bwana akamjibu, akampatia hekima, akamwambia kwamba pata kuwa na mtu kama wewe na hajawahi kuwepo mwenye hekima kama wewe. Huku 12 ukiendelea 13 anasema vizuri sana, anamwambia hivi, na yale mengine ambayo hukuomba, kwa sababu hata Mungu anajua kwamba kwa mfalme yeyote angeomba mambo mengine kama utajiri, angeomba kama mali, angeomba ulinzi na nini. Kwa hiyo Mungu anamwambia kwamba na yale ambayo hukuomba ninakupatia. Hapo ndo tunarudi kwenye ile kanuni ya Mathayo sura ya 6 kule anaposema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. So Suleiman alitafuta faida kwanza ufalme wa Mungu, kuutanua ufalme wa Mungu, alafu Mungu akamzidishia mengine, akampatia utajiri, akampatia kila kitu ambacho Suleiman hakuwa ameomba. Mpendwa ni ambaye umefuatilia somo hili, nilichokuwa najaribu kuelezea ama kitu ambacho Bwana alitamani nikufundishe ama nikuelekeze ni hiki kwamba maombi yote yanaweza yakasikiwa na Bwana, Na maombi yote huwa yanajibiwa, aidha Bwana aseme ndio, aseme hapana, aseme subiri, au akwambie nina jambo bora kuliko hili ambalo naliomba. Lakini je, hayo maombi ambayo unayapeleka kwa Bwana ni hoja yenye nguvu? Hayo maombi unapeleka kwa Bwana ni maombi yenye tija? Kwa nimejaribu kuonyesha namna gani jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza muundo wa maombi yenye tija mbele za Bwana. Kwa hiyo ukiwa na swali juu ya somo ambalo nimefundisha, unaweza ukaweka comment yako hapo, ama unaweza kutuma email kwa email yetu ya Sauti ya Uzima G. Unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment, lakini pia unaweza ukatuma kwa email yetu ya Sauti ya Uzima ili tuweze kupata swali lako na tuweze kukupatia majibu ya swali lako kutokana na somo hili ambalo nimefundisha siku ya leo. Kwa hiyo somo letu lilikuwa ni maombi yenye tija. Mungu akubariki sana. Usiache ku subscribe, usiache kualika watu, watumie linki wapate kujifunza pia na wao wapate maarifa zaidi ya kimungu. Mungu akubariki sana. Amen.